Katika swala zima la upunguzaji wa matumizi ya zebaki, tunaamini nyenzo kubwa ambayo tunaweza tukaitumia ni elimu kwa wachimbaji wetu wadogo, nia ikiwa ni kupunguza yale matumizi ya zebaki, lakini ikiwezekana kuhakikisha kabisa kwamba tunaondoa ndani ya nchi yetu matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Sisi tunao mpango wa 2020-2025. Mpango huu ni mpango wa taifa ambao unalenga katika kuondoa matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Tunafahamu kwamba hatutaweza kutekeleza hii peke yetu kama serikali bila kushirikisha wanahabari. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi nilikuwa nataka mlibebe, ndugu zangu wanahabari, ni kwamba mchukue kwa usahihi na uzito wa hali ya juu kabisa kwamba serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba swala zima la utekelezaji wa mpango wa taifa wa upunguzaji wa matumizi ya zebaki litatekelezwa kwa njia ya elimu, na elimu hii itapita kwa sehemu kubwa kupitia nyinyi mnaotoka katika vyombo mbalimbali, mnaotumia kalamu, lakini vile vile mnaotumia njia mbalimbali katika kufikisha ujumbe huu kwa wananchi na wachimbaji, na hususan watu wote ambao wako sasa katika ule mnyororo wa uzalishaji au wa upatikanaji wa dhahabu kwa sekta hii katika ngazi ya wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati. Sisi kama ofisi ya Makamu wa Rais tunaendelea kubuni mbinu mwafaka zitakazotuwezesha kuleta teknolojia mbadala katika uchenjuaji wa dhahabu, ambao sasa teknolojia hizi zitatuwezesha kupunguza matumizi ya zebaki. Lakini katika tasnia hii ya uchimbaji kumekuwa kuna tatizo kubwa ambalo ningependa mkalifanyie kazi. Kuna tatizo la upatikanaji holela wa zebaki. Kwa hiyo mkalisemee hili, kwa sababu tunafahamu sisi kwa upande wetu serikali tuna kazi ya kuratibu upatikanaji wa zebaki, lakini nyinyi kwa kutumia kalamu zenu na vyombo vitakavyoweza kufikisha ujumbe, ni vizuri mkafanya kazi ya kutosha katika kukemea watu wanaohusika au wanaojishughulisha na uingizaji wa kemikali ya zebaki pasipo kufuata taratibu, kwa sababu hili ndio limekuwa jambo ambalo linatuchanganya, tunashindwa kucontrol matumizi ya zebaki, ni kwa sababu pia uingiaji wake na matumizi yake yamekosa usimamizi stahiki. Kwa hiyo sisi kama serikali tumeshachukua jitihada kubwa, tunafanya kazi ofisi ya Makamu wa Rais na vyombo mbalimbali, taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kuzihimiza, kuregulate, kusimamia uingizaji wa zebaki nchini ili na sisi tuweze kuokoa jamii yetu ya Tanzania. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia linahusiana na taaluma yenu. Ninaamini nyinyi ni wanahabari mahiri kabisa, lakini ningefurahi zaidi kwenye maeneo haya ya mazingira. Haya ni maeneo kidogo ambayo yanaingiza utaalamu na sayansi. Kwa hili uweze kuandika vizuri taarifa sahihi, ninatoa nasaha kwamba iko haja pia ya kuchukua muda kusoma masuala yanayohusiana na mazingira. Kwa mfano, unapotaka kuripoti kuhusiana na madhara ya zebaki, si tu kwa kupitia media hii au kwa kutumia avenue hii iliyotumika siku ya leo, ni vizuri ukatenga muda wa kuweza kutafuta zebaki ni nini baada ya kupata warsha hii. Najua jana mmeelezwa, lakini nenda kasome zaidi, kaone kiwango na kiasi cha uharibifu kinachofanywa na uwepo wa zebaki katika mazingira, lakini katika afya pia. Ndio utaona kwa nini sisi watu wa ofisi ya Makamu wa Rais mazingira tunapiga kelele kuhusu zebaki.